Hii vitu tuko nafanya hapa ni vitu vya kutengeneza hii nchi. Pasipo watu kuwa pamoja hivi, hatutaweza kutengeneza. Huyo adui tunamubloquer kule, tulimubloquer mu désordre, na tunaweza pigwa kule tena mu désordre, na zile front zinasambaratika. Na kama kitu tulikianza na désordre, tukifanye mu ordre sasa, ili tukikaze zaidi pour que ile front isisambaratike na tuendelee pia hata mbele. Ile ndio malengo yetu makubwa, na ndio maana sisi tulisapoti sana ile serikali ambayo ilisema tuwe sisi wote pamoja. Na kadiri vile wengine wanasema hapa ni vizuri, na wengine wote wenye hawako hapa ni vizuri tuangalie namna gani tusaidiane ili kutia watu wote wakuwe pamoja. Nadhani tunashukuru pia maire de la ville kufika, ijapokuwa alifika nyuma kidogo, lakini kufika kwake ni kuzuri zaidi, sababu pia na yeye anaweza kuwa na mchango wa kutusaidia kwa kuleta umoja uzidi kuwa na nguvu. Tazungumza kidogo kuhusu uzalendo ambao bwana hapa alisema kwamba uzalendo, tunaita uzalendo ni Kiswahili, mulugha nyingine za kigeni tunasema patriotisme. Kuitwa mzalendo sio jina. Mzalendo sio jina ya kuitwa kila mtu anajitapa niko mzalendo, niko mzalendo. Hapana. Uzalendo ni kazi ambayo wewe umeifanya, ni kwa matendo yako njo itatuma wewe uitwe uko mzalendo. Sababu tunajua kwamba mzalendo ni mtu, kitu ya kwanza tutakwambia hapa, unapaswa kupenda nchi yako. Nchi yako ni nini? Ni majani. Tupende majani yetu, tupende milima yetu, tupende majiwe yetu, tupende mali yetu, tupende maji yetu, tupende kila kitu, samaki, nyama zetu, kila kitu, na tupende watu wenye kuwa katika hii nchi. Kazi tunayo sisi ya uzalendo ni kazi ya kupiganisha uvamizi. Mtu asikuje kutuchukua hata santimeta moja hivi ya udongo wetu. Sisi ile ndio yenye tulilapa kabisa. Mzalendo ni mtu mwenye kusaidia ndugu. Raia wa nchi yako ni ndugu yako, ni wewe. Umefanya kazi kwa ajili yake yule mtu, ni lazima uhakikishe kwamba ana usalama, usalama wake. Kama wewe uko mzalendo na auonyeshe usalama wa ule mtu, ule raia ambao wewe unajigambia kusema unamulinda, unasema uongo, hauko yule mzalendo. Labda unaweza kuwa mtu ulitoka gerezani, kadiri vile mheshimiwa alisema pale, unakuja kujifofilemu wazalendo, sababu mtu mzalendo ulikuwa mwizi wako wa mangombe usiku, ulikuwa naibaiba usiku wote, lakini sasa unaanza kuona kwamba ni lazima sasa niibie kupitia jina ya mzalendo. Wewe wako mzalendo. Wandugu wapenzi, kitu tutawaambia ni kusema kwamba huyu adui ambaye tumepambana naye amejiandaa muda wa siku nyingi. Sisi tulikuwa distrait tu, amejiandaa kabisa muda wa siku nyingi na iko na mission, iko na mission. Sisi tukikamata hii kitu sawa vile aventure moya hivi, tunaweza risquer kuperdre hii nchi. Wazee, tunaweza poteza hii nchi, na tukipoteza hii nchi hatutapata nchi nyingine. Tukifanya sawa vile aventure, basi mjue kama mambo itaharibika zaidi. Kwanza kupoteza mji wa Uvira itakuwa ni laana kwetu, itakuwa ni laana kwetu. Sababu gani? Ukihesabia kuanza Makobola hapa hapa kupita hapa plaine yote kufika kule kufro, na hii milima mifupi milima mirefu iko hapa hapa, kuko silaha nyingi sana tuliziorozesha sisi. Tukikwambia hesabu tuliorozesha silaha hapa, kila mtu mwenye gundi alitoa silaha zake zenye, kama alificha zingine sawa, lakini zile ambazo tuliorozesha tu ni silaha ambazo zinaweza kufanya vita hapa, na huyu adui asisimame, hata akuwe na nini akuwe na nini. Sisi tuna hesabu ya watu wengi na silaha nyingi kushinda hata huyu adui hapa, lakini kulingana na kukosa organisation, na ndio maana huyu adui angali anasikilika hapa. Wandugu, tunapambana na Rwanda leo. Sisi wengine tunasema tunapambana na Rwanda leo, lakini nyuma ya Rwanda kuna mataifa yenye nguvu. Nyuma ya Rwanda kuna mataifa yenye nguvu.
Mlifuata hata diskuru ya huyu Joseph Kabila. Kuna watu Ulaya walifurahia sana. Zile taifa zenye nguvu wengi walifurahia ile, walisupport ile diskuru. Alifanya miaka 18 hapa. Kitu gani alitufanyia? Kitu gani cha mzuri alitufanyia? Kama haiko kuundaunda marebellion ya kitusi kule ya kuja kupambanisha sisi hapa. Ndio jambo kubwa alifanya. Haiko vile. Kama tunaingia hapa, hii yote ma CNDP, ma M23, maître wa hayo ni nani? Haiko Joseph Kabila. Simama imara kusema wapambanishe ile, wamkina Mamadou Ndala, wamkina nani Bauma wako wapi? Akuwamaliza. Aliwao wote. Sababu ni kope yake alifanya yeye. Mission iko hapa wandugu, tuambiane wazi. Watu wengi wanawaza kwamba ule Mnyarwanda anakuja kule, sababu anakuja mission yake ni kuondoa Tshisekedi kule. Hapana. Kuko plan ilijengwa zamani. Mashariki ya nchi wanapenda waifanye kuwa nchi nyingine ambayo hiyo nchi itakuwa inasimamiwa na Mutusi. Tuko pamoja? Na hiyo nchi, sababu gani wazungu wanapenda hiyo? Wazungu wanapenda hiyo sababu hiyo eneo ya mashariki iko ndani province 5. Inalengwa ni province 5. Province ya Tanganyika, province ya Sud Kivu, province ya Manyema, province ya Nord Kivu na Ituri. Hizi province 5 ndio wanalenga kuunda nchi nyingine ambayo utawala utakuwa ni utawala unasimamiwa na Watusi. Njo mission ya yote vitu wanasikia M23, CNDP, nini nini, Nanga na vingine na vingine. Na kwa kutafuta kabisa kutukandamiza sisi na kutuweza sisi, sababu wao pia wako na experience. Walikuja na AFDL. Walikwenda kuona, wakati walikuja na AFDL, walikuja kuwageuka huku. Wakarudi wakajenga RCD. Na wakati walijenga RCD, walipima kufanya mambo yao yote, lakini ilikuja kushindikana huku. Wana experience mingi ya kutia ndani Wakongomani. Wakongomani mara nyingi wako wanakuja kuwageuka huku. Najua maana mliona wakati wa RCD walipima kugeuza, wanatafuta kwenda Sun City tu na kuondoa Wakongomani wote kwa haraka sana. Alikuwa ni Adolphe Onusumba ndio alikuwa president. Wakati watu wanatafuta kwenda Sun City, wakafanya remaniement, wakati Azarias Ruberwa. Tujue kwamba wako wanaendelea kujifunza mengi sababu ya kututawala sisi. System ya leo walileta. System ya leo walileta system ya mupya ambao wale wa imperialiste wale walitumikisha wakati waliingia mkontina ya Amerika mu miaka ya zamani kule. Ukiangalia Amerika leo, États-Unis d'Amérique leo ni nchi ambayo wenye wanagandamiza ile nchi na wanatawala ile nchi ni wa imperialiste kutoka Ulaya, sio wa mwenye nchi. Na kwa kuweza kugandamiza ile nchi walifanya nini? Walitumikisha kitu kuua. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuua. Sababu ya kuua ni nini? Watu wote wenye kuelimika, watu wote ambao wana majina, wenye kuwa na bwami bwa asili, kusema hapa njoo kwangu, ule mwenye kusema hapa njoo kwangu, njoo cible. Il faut kuua vijana wale wenye kuinuka, kuua. Hili inakuwaka system ya kufanya nini? Ya kuogopesha. Ndio vile walifanya États-Unis. Wale wa peau rouge wote wakawateketeza na wakagandamiza ile eneo, wakakuwa wametre ndani ya ile eneo. Utakuta kule wa Français, Waingereza, Waalema, mataifa za na Waisraeli wakakwenda kutawala ile eneo. Wakafanya ile system. Na ile system ndio walisema kwamba ikiwa mnapenda hii sehemu tuunde ile nchi na tuiongoze, mwingie na system ya kuua wa leader. Yeyote yule ambaye anapenda kusimama kichwa, unaona sema huyu bifransa vya mingi mingi vya kucontester hii vyenye tuko navyo, kuua. Wakaua watu sana Goma. Mulisikia communauté internationale ilisema nini? Walilalamika? Walifika Bukavu, wakaua watu sana. Mafosses communes iko pale ya mingi sana, ili wakandamize kabisa, sababu watu wasisimame. Ijapokuwa watoto wa Bukavu wengi wako napiganisha kusimama, lakini wako najikaza sana. Mwenye anakamatiwa wanaua, mwenye anakamatiwa usiku wanaua, wanaua, wanaua. Waishaua watu wengi sana. Plus de hapa Bukavu, plus de 10,000 isha kufa hapa. Depuis waingi. Zaidi ya 10,000 isha kufa hapa. Vijana wengi utasikia waliwakamata walipeleka ku formation, hawako. Wengi tu. Ile yote ni système za kugandamiza. Nchi natamaniwa ni hii, sababu banaita ni scandale géologique hii eneo. Hii eneo na batajia hapa. Scandale, yaani mali nyingi ziko katika hii eneo ambazo hao wako naangalia, wanasema kwamba ikiwa ndani ya Kongo kutainuka mtu ambaye ana busara, ambaye ana akili ya kusema kwamba yeye ndio anaongoza ile nchi, mwenye kuwa na akili, mwenye anapenda nchi, yani mzalendo, mwenye iko na bonne gestion. Sisi wa impérialiste hatutakuwa na chochote kule, tuko wa perdants. Ni lazima ile nchi tukutaniwe, tunafanya nini? Tunaipasula vipande vipande, kuaffaiblir. Unasikia vile? Kupunguza nguvu za nchi yetu. Hii nchi yetu sur le plan international, watu wote wanajua kwamba dans l'avenir nchi yetu itakuwa puissance. Nchi yetu itakuwa puissance. Yani ina réunir critères zote za kuitwa puissance hii nchi ya Kongo. Na ndio maana inapigwa vita sana. Rais Tshisekedi alikamata madaraka. Na kama alikamata madaraka, tukiangalia vizuri, wakati alianza kutumika mbele, alianza kutumika pamoja na régime yenye ilitoka. Atuyue ma convention yenye ilikuwa, lakini akaangalia mbali, akaona kwamba hakuna, akafanya divorce. Ile muungano wao walikuwa wanaita nini? FCC Cash. Ndio ilikuwa ikiongoza. Lakini baadaye akaangalia akaona kwenye tuko naenda ni kubaya. Akafanya divorce. Na wakati alifanya divorce, leo sasa unaona jinsi wanamwandamana. Joseph Kabila aliwaza kwamba rais ataingia, atakuwa rais ambaye atafata ile mlengo wake tu. Peut-être yeye atakuwa na mudicter. Ndio ilikuwa mawazo yake. Kama mnasikia discours yake inasema kama anasema anaprononcer neno moya mubaya sana. Quand je prenais congé de pouvoir, congé, le terme congé, c'est-à-dire alitoka kwa niaba ya kusema tena atafanya nini? Atarudia. Watu anaenda pumuzika, lakini ile madaraka ile ni yake.
Nchi ya mama yake.
Unaona? Aendelee na ile plan yake ya kutafuta nini nchi yetu, kuorganiser ma rébellion, ma rébellion, ma rébellion, pour que à chaque rébellion yenye kwa nafanya kama ni tuteta agression rebelle, kila wakati anafanya ma mouvement yake, ma CNDP, ma RCD, manini, c'est une façon ya kudéverser ba officier rwandais bana bajaza ndani ya armée.
Voilà problème yenye Tshisekedi anakumbana nayo leo. Armée hawezi kufika hata huko chef de l'État, kufika tu na kufukuza watu yote tu limoya hivi. Unajicréer problème. Na ndio maana alikamata temps. Wakati ya Joseph Kabila hamutasikia kama Mtusi aliingia muboloko kule. Lakini leo tuko nasema hapa, unakuta maofficier rwandais tele hivi banayala mundoro. Beko tele. Na yako anatusha mwenyewe anapata ka problème kadogo tu anamutupa. Nakata problème ali anamutupa. Mukupima kuangalia namna gani anaweza armée kuiorganiser ili armée ikuwe na batoto ya nchi. Anaorganize armée, anapeleka batoto kwa mafunzo. Tshisekedi alifanya kazi kubwa, anadoter armée, alikuwa na malengo. Na ndio maana wakati wote walikuwa na mulomba négociation na M23, alikataa, alisema hawezi kusema na M23, atasema na Rwanda. Sa Rwanda ndio anamuagresser. Na kweli Rwanda ndio anatuagresser. M23 ni kitu kimoya hivi tu kenye banaunda pale tu. Mission kubwa mpaka banyang'anya hii eneo, wao watawale yulu ya budongo na wa impérialistes wakwe waingie chini ya bulongo. Tuko pamoja? Ndio mission iko hapa. Na sisi wote ikiwa wale wa bwana wanaingia, wanaproclamer ile état yao, wanatufukuza hapa. Wandugu wapenzi, hatutapata nchi, msiwanzi tutapata nchi nyingine. Kama unatoka hapa unaenda Kinshasa, utaitwa huko mgeni Kinshasa. Ulikimbia kwenu, uliacha unauzisha kwenu. Haiko vile. Tuko wageni. Sasa tutaenda wapi? Watoto tuko na zala, tutawaacha wapi? Mababa zetu, wakambo zetu walituachia hii udongo hii. Hii udongo hii. Hakuna kitu iko na thamani wa ndugu kushinda udongo. Na ikiwa tunadharau udongo, tuko naona sasa vile mtu wa M23 akuya anakuita ku téléphone, sababu anakupatia ka $1000, anakupatia nini? Wewe wote unaregea. Unasema wakuje wapite. Tuko na regretter sana kusikia mkongomani mmoja hapo anasema kwamba muache wajipitie wajiendee. Unajua wako wanatoka wanaenda wapi? Kwenye wanaenda. Sababu gani? Eko na solliciter bampatie kazi Bukavu. Bampatie kazi Uvira, watampatia kazi Baraka nafasi zingine. Wanaweza kukupropose, kukupatia kazi leo na wanakamata na watakupatia ile kazi. Na kukuua wanakuua. Sie kwa maono yetu hatukuwa tunawaza kabisa kama huyu M23 tunaweza pigania naye hata hapa Kamanyola. Ndio maana tulianza depuis 2023 kama muliona tulipata mawazo sisi ya kuanza kutuma watu Goma. Tuliona kwamba vile angali anatoka kule angali anaingia, adui ilifo kumshambulia ile fasi angali anaingia kule na kumfukuza kumrudisha kule. Sababu akishaingia Goma, akishaingia Bukavu, anakuja watoto bavoyou ba kule bataingia mwele ma mouvement. Kesho itakuwa sema naona mnakuwa wanapigana wakongomani kwa wakongomani. Unaona? Hata hapa hivi akiingia leo hapa, huko watu watajiunga naye. Haiko vile. Akiingia Fizi huko watu watajiunga naye. Msizani kama watu wote watakuwa wanakuwa na mawazo moja.
Hapa.
Hakuna. Lakini hapa tulipata blocage hapa. Blocage tulipata hapa ni blocage ya huyu Rama. Ha? Huyu General Rama alikuwa hapa. Kumbe ni RCD wa damu na anaoa wale wale ndio bibi yake. Unaona? Anatuzuia. Anaturudisha hapa hapa Kasenga hapa tu. Boti zetu kuegesha pale, asema mupande maboti tena murudi. Huyu bwana ako na mawazo gani? Anatugeuzia maneno asema beko naenda kule sasa, bao ndio wataenda pokea M23 kule. Sababu wanapita hapa banaenda kule kwanza abakutuambia marezu ikakuwa mingi. Lakini tunaendelea kushukuru Mungu sababu yeye naye balimuingiza ndolo.
Ndio.
Ha? Rais alijua bakamuingiza mule mule. Alafu kitu ambacho tunapaswa kujua hapa, wandugu wapenzi, kama hatukufanya umoja, Tukusimama kama vile wanaume. Wandugu, tujue kama batoto yetu ha? Njo batatujuger kuwa batraîtres batoto yetu. Sisi wote tufanye kitu kimoja kadiri maproposition vijana hapa, maproposition mzuri sana. Tuangalie kitu gani tutafanya. Tusikalie malumbano ya sisi kwa sisi. Kama tuliwaita wa commandant axe, tuliwaita sababu kitu ya kwanza tufanye prise de contact, sababu tangia tuwateue kukamata ile maaxe hatujaonana na nyinyi. Tuangalie, tukamate mipango pamoja, namna gani huyu adui atashambuliwa. Tunajua kwamba sie wazalendo tuko na double dépendance selon organisation ya Kinshasa, tuko na double dépendance, tuna dépendre opérationnellement, administrativement kwanza tuna dépendre na ministère ya défense. Ministère ya défense yani cordon national pale, coordination nationale pale Kinshasa, banafanya maproposition kama ni kunommer batu, kama ni kufanya nini, wanafanya maproposition banapeleka ku défense. Ministère ya défense inatosha manomination, inatoa manomination. Hii ni dépendance ya kwanza, tuna dépendre na ministère ya défense. Dépendance ya pili tuna dépendre na état major général. Tuna dépendre nayo kunini? Tuna dépendre nayo sur le point opérationnel. Kwa kumener ma opération ni lazima tukue pamoja, tufate mipango ya armée. Sisi tunaruhusiwa kufanya ile mazungumzo kule, donc haituhusu. Tuko na regretter na kitu kimoja. Kuko watu wengi hapo utasikia ku mitandao, wale watu wenyewe wajue vitu vya ndani. Wanasema no, ilifaa na nyinyi mwanze kuitwa mwende kumikutano kule Doha. Mnasikia vile? Kama sisi tunaitwa kule Doha Qatar, tunakwenda kutia sahihi yetu pale, na sisi hatutapigana.
Ndio tunapatia adui nguvu.
Tunapatia adui nguvu. Unasikia pale? Sababu sisi hatuko kule. Alors ndio maana sisi wanatuachilia kusema nyinyi mfanye nini? Muendelee kufanya kazi. Tuko autorisé. Na leta yetu inatuautoriser. Unasikia wandugu? Surtout haut plateau. Surtout haut plateau.
Pardon mzee, hata leta isituautoriser tutapigana tu.
Hata leta isinge tuautoriser, sisi tungefanya nini? Tungepigana tu. Leta iko pale labda kutuorganiser. Tulishukuru kitu kimoja ambacho tulishukuru kwa rais, jambo la kutuchukua sisi kutureconnaître kama tuko réserve armée, na anasema kwamba, akasema kwamba hamutaingizwa ndani ya jeshi la serikali. Kuko jambo kubwa pale, kuko jambo kubwa pale, sababu tukiingia mule donc tutagandamizwa na wale wa infiltrés wenye kuwa ndani ya lile jeshi.
Tena kuwa
Sio wote maadui ndani ya jeshi la serikali, lakini miongoni mwa jeshi la serikali muna maadui, hata miongoni mwetu muna maadui, lakini anatukamata na valeur kubwa, ijapokuwa vitu vingi havijakuja. Tulimener opération hapa mbele na tulipewa vifaa hapa mbele avant que tuacréer hii coordination, na ndio maana hamujapata hata likuta yetu hii moja. Hatutawapa likuta yenye sisi hatukupewa. Ile yetu tutapewa ndio tutawaita na tunawapa.
Lakini hivi tungali mu phase organisationnelle, ndio maana tunawaita nyinyi mukuje tubakie chini, mujue kinye kuwa hapa na mipango yenye kuwa hapa na mipango mtatoka nayo hapa ya kufanya kazi kule. Kuko mtu wa yenu yote yenye mnatuletea hapa, tuko tunaandika yote, tunajua gisi tutaifanyia kazi pour que tuangalie tuaméliorer situation yenu kule kupitia na sisi plaidoyer zenye tutafanya kubale bakubwa ambao tunadépendre nabo. Kulingana na mambo ya chakula, mabunga, vitu vingine, aliuliza kitu moja. Organisation hapa ziko karibu ni mbili. Utafika Baraka kule kuko organisation moja iko nafanyika, kunivua mafeke, kunivua vingine, kunivua vingine, kumaporo iko nafanyika. Ile organisation iko nafanyika pale. Tulisema no, ile chakula iko nakongolewa pale. Moja kwa moja yanze kugabuliwa watu wenye kuwa kule. Ndio vile tulifanya kwa.
Ndi.
Nadhani kuko magundi mingi yenyewe ikuorozeshwa pale. Lakini yote tulipeleka kule tukasema ifo baorozeshwe. Sijue mtu wa General Medi kama iko hapa. Ya?
Ndo.
Nadhani iko pale. Nilisema ifo afike pale yeye na afanye nini? Baorozeshwe bote. Batu yote baanze kupata chakula kule. Na hii magrupe ya huku ayo nayo inaorozeshwa. Chakula iko naonekana hapa, iko inaenda hapa. Na tutapata nguvu ya kuingia hata ndani ya mji. Na tunagomboa ile mji wa Bukavu. Tugomboa. Huyu adui hana nguvu. Huyu adui huyu hana nguvu adui. Tulishaka mujaribu sana, tunamjaribu sana. Ni question ya organisation yetu ingali vibaya. Na ndio maana tunapenda tufanye organisation yenye iko nguvu. Ile organisation ya nguvu ile. Ule adui tumfukuzie mbali, tumfukuze kule, arudie kule. Obezo tuingie tugomboe Goma nafasi zingine. Unaona hata rais wa nchi wakati anaenda kumikutano, ikiwa migini inaendelea kwenda inatombe mu mikono ya adui, ataenda kumikutano kule mposition ya faiblesse, na atacéder vitu vingine kule vyenye asinge céder. Kama alikubali inamupa nguvu. Kwanza watu wengi wakati walikuwa na basi watu wengi Kinshasa walikuwa nadhani Uvira ilishaka tombe. Unasikia wanatuuliza Uvira inatombe je? Inatombe je? Na hii masasi iko nalialia ya mingi masasi masasi. Uvira yatombe. Na anapata uhakikisho sababu chef d'état major mwenyewe alifika hapa, ministre wa défense alifika hapa, na wengine wa ministre wanaendelea kufika hapa na wanapeleka marapport, gouverneur anarudia anakuja, wanapeleka marapport. Uvira iko nzuri sana ambao mliifanya. Ilifo tuangalie Kamanyola hii. Adui iko faible. Adui iko faible. Il faut tufanye organisation. Wandugu wapenzi, kukosa kwetu kwa organisation, leo serikali inakuwa inatupatia vifaa kupitia magrupe. Vraiment, na sisi tunaopa recommandation. Recommandation yetu ni kushauri wa vijana wengine wote ambao wanapenda kufanya vitu vingine tofauti na umoja. Abita tupeleka fasi. Abita tupeleka fasi. Kama ni madaraka, wache tuikale chini tuseme hapa, tuangalie namna gani tutapanga watu kwenye tunavuruga watoto. Sisi wakubwa wa magrupu arme tunavuruga watoto. Watoto watakuwa na mawazo ya kufanya vita. Unamwambia, "Hey bwana, wewe usifanye kazi, rudia. Ule uko unafanyia kazi kule ule haiko siko naye pamoja." Na ule mtoto alikuwa na besoin ya kufanya kazi.
Kazi.
Tuliviona huko.
Ndi.
Vya mingi tu tuko naviona huko. Kwa hiyo mkamate ile jukumu vraiment ya kuambia vijana wengine waangalie namna gani tufanye kazi. Tufanye kazi tutoke hapa kule. Vile vya njia ya mili ya milima. Ile njia ya milima atukupitisha adui kupenda kwetu. Adui alitusurprendre. Alitusurprendre. Wakati tunafunga hapa sana hapa sana. Adui anaingia, tunapata habari adui anaingia kazini. Adui anaingia Rurambo.
Wakati aliingia Rurambo, tulitosha vikosi sisi Ruvunge hapa, tunavipeleka kule, na vijana pia wa kule Rurambo na wengine, tukakuwa pamoja na FARDC tukashambulia adui pale Rurambo. Sasa wakati pale tulioshambulia pale, akazipasua, walikuwa karibuni masi mile hivi, ilikuwa kama 600 ndio ilipita, wale walipasuka, le reste le gros ikarudia Kaziba, tukaifuata Kaziba ale tukairudisha pale benye balienda, njo bali balienda vile ti mpaka wakaingia Minembwe. Na nadhani wandugu waisha wapunguza pia.
Courage sana.
Na pamoja na ile sisi tuko napanga namna gani vile wewe unakuja hapa, tutafanya na wewe maseanse mingi sababu ya kuangalia namna gani kule ule adui mwenye kuwa Kaziba na mwenye kuwa pale Luhwinja, tuangalie namna gani ule adui arudishwe nyuma. Ile ni mipango yenye sisi tuko nayo. Nadhani leo ni weekend, tunawaomba wandugu wazee wetu weko humu na wengine weko humu, hata maire de la ville, ikiwa kuna matatizo yenye mnatuona nayo mtuite, tutakuwa tayari kukuja kusikia lile ambalo mtatushauri. Tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na kama mtoto hana baba, akuwake mtoto mzuri, anaendaka munjia mbaya. Kama tungana wa baba kama nyinyi na tunapata mashauri zenu, yaani tunapata baraka zenu. Shauri zenu ni baraka, ni baraka mnatupatia. Ni lazima tuzifate kadiri vile ilivyo. Unyanyasaji uko mwingi sana, ila ule ulisema hata kule tulizungumza. Ye Akida alikuwa pale, tulizungumza ndio unyanyasaji wa pale. Kama isingekuwa kuja huku, tulisema kama sisi sote wale wa general 13 wenyewe wanatia watu pale, sisi wote tuikale kwanza chini,
Na ile itakuwa
tukamate mipango sababu ya kumaliza ile shida yenye kuwa pale. Ile nadhani papa tuko nayo kabisa.